Mpaka vitabu ziko na makaton nilikuwa nimenunua hapa Keswick, nimenunua hapa bookshop ingine ilikuwa pale karibu reli. Ilibidi vitu hizo zote niite mkokoteni, wapaki mpaka juu, nipeleke kwa pastor. Na nilipeleka kwa pastor kwa nini? Kwa sababu nilijaribu huyo strong man. Siku ile ya kwanza nilimwambia, you must vacate from our family. Ndukugiria hikanie, hautazuia. Alininyonga. Nimemaliza maombi ninasema in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nimelala, nimeshikwa na usingizi. Nimeona mtu amekuja nje ya nyumba. Hana nywele, amekaa kama mawe ya msituni. Nikaona ameangalia juu, ameangalia chini, akaingia kwa mlango. Nikasema, nikajaribu kuongea, nikasikia mdomo haiongei. Spirit yangu ndio inaona, mwili ni kama umekufa. Akakuja kwa kitanda. Na niko na curtain nyekundu nilikuwa nimeweka hapo. Red curtain nilikuwa nimepewa hapo na my sister. Na hakuiondoa, alienda through. Akaniwekea goti lake hapa kwa tumbo. Nikasikia brrrr. Nikajua mimi nimeisha. Akaniambia wewe ni nani unichallenge? Akanishika koo. Nikasikia kabisa nikukufa ninakufa. Mimi nilistuka mpaka nikajiuliza, kwa hivyo mashaitani inakuanga? Unajua kuna watu wanasema kuna mashaitani unaona wanakuangalia fani. Maana hawajaiona, wanaonanga tu watu. Hata mimi nilikuwa hivyo, na mimi ati ndio ninaongoza ibada kanisani. Sasa niliona ndio hii. Ikatoa macho inakaa kama ile birigoli, mnajua ile birigoli. Inaniangalia hivi, inaniambia tutaona hiyo maombi yako itakufikisha wapi. Mimi nilikuwa unajua nilikuwa nimesoma kitabu ya Romans. Nikasema kama poetry, nikaweka kwa akili. Romans chapter 1, chapter 8. Verse 2. Yani nikaisomea. Wakati nilimaliza pale mwisho inasema, for the law of the spirit of life in Christ Jesus has set me free. Nilisema na Kizungu. Na si kusema na mdomo. Mdomo ilikuwa pumzi kimemaliza. Nilisema na moyo. For the law of the spirit of life in Christ Jesus has set me free from the law of sin and death. Niliposema death, iligonga mabati ya nyumba ya my aunt, maana ndio nilikuwa naishi. Watu wakatoka usiku. Unajua vile wanaume wanatokanga usiku na adabu ya peke yake. Na wameshika mapanga hivi. Neke, neke. Ndivyo walitoka. Mimi sikutoka. Nilikuwa nasikia hapo wanasema neke, neke. Nikaangalia kwa mwanya nikawaona. Na adabu ya na wameshika panga. Neke, neke. Sasa sikutoka, lakini asubuhi mtu mmoja akipita alisema angalia mabati. Mabati ya kwangu ilikuwa imebomoka hivi pande ya juu. Kiligonga pande ya ndani ikakaa hivi. Nikasikia my auntie amesema kuna fundi alikuwa anatengeneza anafikiria ndio alikuja hiyo mabati. Me, I had no comment. But now my brother yule amenifuata, mchungaji, alifanya harusi mpaka baba yangu akaniambia harusi ya huyu imekuwa rahisi sana, yako ilikuwa complicated. Yule alimfuata huyo my brother ni Bishop Charles, harusi yake hai, hata walienda honeymoon. Mimi sikuenda kwa sababu hakuna kitu nilikuwa nacho, na tena ningeenda Sunday ni nani angehubiri? Kwani mtu akioa anagojeka? Ndacabire injili Sunday gucaba we. Nilipiga injili Jumapili kupiga. But I am the one who God used to defeat the strong man about marriages in our family. Kwa hivyo njia moja ya kujua you are up against a strong man, not people, ni if you attempt to do anything, you feel number one afraid. Afraid. Unasikia uoga kabisa. Hiyo ndio tumesoma ni Second Chronicles chapter 20 verse 15. Afraid. Kwanza ukisema Baba Mungu, naombea my mother ni mgonjwa hospitali, usikie uoga. Now you are dealing with the principality ambayo inachukuanga watu wenu na itamchukua ukikosa kufanya the necessary. Alafu ya pili ni nini? You may not be afraid, but you may be what? Discouraged. King James Version inasema dismayed. Lakini New International Version inasema do not be discouraged.
Because of the vast army. Anytime we face the strong man, we will experience being afraid or discouragement.